Naam, ni jumla ya madawati 21 yenye gharama zaidi ya shilingi milioni 1 yametolewa kwa shule ya sekondari ya Mwaya iliyopo wilayani Kyela na wanafunzi waliosoma katika shule hii, kama anavyoeleza mwakilishi wao Christian Mwakasagule.
Sisi ambao tumeambatana, mimi na Mr. Eriki, tumemaliza mwaka 2009 ikiwa ni zao la kwanza la Mwaya. Pamoja na hilo kwamba tulipata taarifa kutoka kwa mkuu wa shule kwamba shule yetu tuliyosoma ina changamoto nyingi, lakini miongoni mwa changamoto ambazo walitushirikisha ikiwa ni pamoja na upungufu wa dawati. Tukatafutana baadhi ya wanafunzi tuliomaliza Mwaya ambao tuliwapata baadhi, ambao tuliwapata watu ambao tumeshirikiana nao ni wanafunzi waliomaliza Mwaya, wanafunzi 28 ndio ambao wameifanya hii kazi mpaka sasa imefikia hapa. Hii kazi tumeifanya ambavyo viti na meza viko 21 jumla yake, ikiwa thamani ya shilingi 1,575,000. Kwa hiyo pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa mkuu wa shule, walimu wote kwa jitihada ambazo mnaendelea kuzifanya. Tunaamini sisi hapa tulipo ni kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya nyinyi walimu. Bila nyinyi tusingefika hapa. Hata hiki kiwezekano tulichokipata ni kwa sababu ya maarifa ambayo tuliyapata kutoka kwenu. Kiuhalisia hatuna cha kuwapa walimu. Kiuhalisia wanasema unapokuja kusalimia walimu inabidi ubebe zawadi ya walimu. Nafikiri sasa leo tumebeba zawadi ya wanafunzi wenzetu. Bahati mbaya tujabebea walimu. Ninaamini siku nyingine tutakapokuja tutajipanga vizuri, tutakuja tutabebea, kwa sababu kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Mazingira tunaofanya kazi kama walimu mnaofanya kazi ni mazingira magumu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu hiki mnachokitoa ni sadaka. Na hapa tulipofika sisi ni kwa sababu ya nyinyi. Kwa hiyo tunashukuru, tunakushukuru mkuu wa shule, mtendaji na viongozi wote kwa ujumla, kwa hiki ambacho wenzetu wametutuma. Ni wanafunzi baadhi kutoka mwaka 2009, 2010, 2011 na nafikiri kuna mwaka mwingine hapa unaofuatia pia nao wameshiriki baadhi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana, kukiwa na changamoto tushirikishane, kwa sababu tayari tumeshatengeneza grupu na wako tayari pia kuungana na sisi wote wana jumuiya ya Mwaya kushirikiana katika swala la kuleta maendeleo katika shule yetu ya Mwaya.
Jumuiya na uongozi wa kata ya Mwaya umepokea madawati haya kwa mikono miwili, na hawa wametoa shukrani kwa niaba ya walimu, wanafunzi pamoja na wananchi wa kata ya Mwaya.
La kwangu nafikiri ni kutoa tu shukrani kwa wa vijana kwa sababu ni jambo la kihistoria. Tangu shule ya Mwaya imeanzishwa hatujawahi kupata neema kama hii. Mimi nipende tu kuwashukuru vijana wetu, wasikate tamaa pale tunapowaomba kwamba tuna uhitaji wa kitu fulani, basi wasikate tamaa kwa sababu ni hazina ambayo wanaipanda katika shule yetu ya Mwaya. Tuwakaribishe sana vijana wetu, tunashukuru, muendelee kututia moyo kwa hilo, tuna imani mnapanda hazina ambayo haitasahaulika maishani mwenu.
Kwanza kabisa niseme nawashukuru. Ni wachache ambao huwa wanarudi nyuma kukumbuka walikotoka pale ambapo wanakuwa wana mafanikio, kuja kukumbuka nyuma kwamba mimi nimefika hapa, nilipita hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo nirudi nikaangalie wenzangu pale papoje, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini kwa walichokifanya hawa wenzetu kwa kweli ni historia ndani ya kata ya Mwaya. Ni kweli tuna upungufu wa vitu vingi sana, hususani katika mashule na vitu vingi. Lakini anayeguswa na kufanya jambo kama hili, hata ingekuwa dawati moja tu kalileta hapa, mwanafunzi akakalia, kwenye historia inabaki kuwa historia kwamba umefanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi kwa kifupi niseme tu nawashukuru sana na tusichoke. Wakati nafika Mwaya nilikuta kulikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vinahitaji support. Nikatengeneza grupu la watu waliozaliwa kata ya Mwaya. Lipo kata ya Mwaya ila wanaishi nje na Mwaya. Na lengo langu ilikuwa ni tuorganize kwa changamoto ndogo ndogo ambazo wananchi waliopo hapa, wakati mwingine tunakuja kwenye michango, labda unakuta kuna ujenzi labda wa jengo moja tu, labda ni milioni 4 tu ndio gharama yake. Lakini wananchi unakuta wamekwenda wamejikusanya, wamefika wamefeli labda 500,000 milioni. Kwa hiyo lengo langu ikawa niunde lile group ili wanipe namba za watu waliozaliwa Mwaya ambao wako nje, tuungane pamoja kwa chochote, yani tuwe tunatoa taarifa kama tuna changamoto. Lakini ilishindikana kwa sababu nilikuwa nikijaribu kutafuta namba za wale watu inakuwa ngumu.
Nadhani kwenye group tuko kama watu 15 kwenye lile group, wapo watu wamo mule. Kwa hiyo kwa kupitia hili sasa, natamani tutapata namba zenu, tutawaunga kwenye lile group letu la waliozaliwa na ndani ya kata ya Mwaya, wanaoishi ndani na nje ya Mwaya. Wadau wako wengi wanatusaidia vitu vidogo vidogo, lakini na nyinyi pia nitaomba namba zenu ili tuungane kwenye lile group sasa lisimame, kwa sababu mmeshatuonyesha nia kwamba mna uwezo hata wa kuwatafuta wengine mnaowafahamu kwa hiki mlichokifanya, tukaungana tukawa pamoja ili tuweze kukava vitu vingi ambavyo vinatukabili ndani ya kata ya Mwaya. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo niseme I say nina furaha kubwa sana. Viti 20, kiti na meza, viti 20, manake kama kulikuwa kuna wanafunzi wanakaa dawati moja watoto wanne, manake tutapunguza watoto 20 katika kila dawati, watakuwa wanakaa watatu na kila mwingine atabaki atapata kiti chake. Kwa hiyo ni furaha iliyoje kupata watu ambao mnakumbuka mlikotoka. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awaongezee pale ambapo mmepapunguza. Mimi nina imani wanasema sadaka ya kweli ni kupeleka pale kwa watu wenye uhitaji. Kwa sisi Wakristo na Waislamu wote tunaamini hivi.
Safi.
Napenda kuwashukuru vijana wetu Mateso pamoja na Eric, ni wanafunzi ambao wamepitia mikononi mwangu, nimewafundisha. Kwa binafsi napenda niwashukuru sana pia kwa niaba hata walimu wengine ambao labda hawatapata nafasi ya kuongea kama nilivyopata mimi. Tunawashukuru sana kwa mchango wenu. Mungu awabariki, awarudishie pale mlipotoka. Hata katika Biblia imeandikwa kwamba mkono unaotoa ndio unaobarikiwa zaidi. Kwa hiyo tunaombeni kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pia sipendi kurudia sana walioongea waliopita viongozi wangu, lakini tunawashukuru kwa mchango wenu, tumetambua pakubwa mlipofanya. Mungu awabariki sana, endeleeni kukumbuka Mwaya yenu, nasi pia tunawapenda.
Kwa majina naitwa Adam Benedicto Mwaisumo, nasoma kidato cha 3 A, ni mwanafunzi Mwaya Sekondari School. Kwa niaba yao nasema nashukuru kwa mlichoweza kutusaidia, asanteni sana. Maana hata wengine wapo lakini wameshindwa kukumbuka, na kuwa nyie mmeweza kukumbuka, asanteni. Najifunza kitu kwenu kwamba tunapofanikiwa labda kumbuka ulikotoka, kwamba umefanyiwa nini, umelelewa vipi. Kwa hiyo tunajifunza kitu kwa niaba ya wanafunzi wenzangu.